SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Haleluya. Nakumbuka katika silaha 7 mojawapo ni upanga. Upanga ambao ni neno la Mungu. Yesu aliweza kupambana na shetani kwa kutumia neno imeandikwa. Haleluya. Na hiyo imeandikwa, wakati mwingine sio lazima ujue imeandikwa kitabu gani. Maada umesema hilo neno lipo, shetani akilisikia anaelewa. Haleluya. Mafungu haya lazima ukariri. Kama una uwezo wa ukariri, kariri. Lakini kama huna uwezo wa ukariri, ukiingia kwenye vita ya kiroho unakumbuka neno moja tu. Wewe litaje hilo neno, limeandikwa wapi, haina sababu. Unajikuta nguvu zinaisha, sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Unajisikia njaa kali imekupiga, umaskini umekupiga, unaona kama vile kila kitu hakiendi kabisa kabisa, biashara haziendi, unajisikia kama mtu aliyelaaniwa. Tamka maneno haya, imeandikwa, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Umeenda mjini kufanya kazi mahala fulani vijijini, lakini ulipokanyaga hilo eneo unakuta mambo hayaendi kabisa. Baada ya kuingia tu hapo, usikae kama mtoto mchanga. Dai ahadi ya Mungu, nayo ni hii, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na mjini. Haleluya. Unahitaji uponyaji, ahadi ya Mungu ipo, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Zikae ziwe zinatiririka. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Leo natamani tuangalie ahadi moja, ndipo tuingie kwenye somo. Ngoja niwaulizeni swali. Ni wangapi hapa ambaye anasema, mchungaji, pamoja na kwamba nimebatizwa, lakini kuna kitu napambana nacho, nina miaka nahitaji kukishinda, bado kinanipiga chini tu? Nyosha mkono. Usiseme kitu gani, sema tu lakini kipo. Oh, asante. Shusha. Kwa hiyo kama watu wangeingia mbinguni kwa matendo mema, hapa hatoboi hata huyu. Maana pamoja na ubatizo, lakini kuna vitu bado unapambana navyo. Vijana wao wanisikilize zaidi kuliko wazee. Wazee sio wahanga kwenye hiki ninachokwenda kusema. Kuna vitu ambavyo vinasumbua sasa hivi kizazi hiki kwa sababu nyingi. Wazee wa zamani kwa sababu ya mazingira yalikuwa mazuri ya chakula, mazingira ya kazi yalikuwa ni mazuri, wao hawakupata hizi shida ambazo za kisaikolojia ambazo vijana wanazipata sasa. Sasa hivi tuna tatizo kubwa kwa vijana wengi, kitu kinaitwa uraibu au addiction. Ni tatizo kubwa kuliko unavyoweza kufikiri. Na hizi addiction au uraibu uko wa aina nyingi. Uraibu ni nini? Lugha rahisi ya uraibu ni kitendo chochote unachokifanya ambacho kinaleta madhara kwako au kwa wale ambao wanakuzunguka. Umenisikia vizuri hapo? Kinaleta madhara kwako au kwa wale ambao wanakuzunguka, au kinaharibu shughuli zako za kila siku. Huo ni uraibu. Kwa kinaweza kuonekana kizuri, lakini kinaweza kuwa uraibu. Mfano mzuri wa uraibu, ukimwona mtu amejidunga sindano anatumia madawa kulevya, heroin, cocaine. Huyu mtu wa kwanza kutumia cocaine mara moja. Huyu mtu kuna kitu kilimpata. Kaa nao, zungumza nao wote. Usije ukaona wale mateja barabarani ukaanza kuwapiga mawe, ukaona watu hawafai, na yeye alikuwa na akili timamu kama wewe, na yeye anatamani aishi maisha mazuri kama wewe. Nakumbuka mmoja wakati niko Dar es Salaam kule Segerea, nimesimulia sana hadithi yake. Wakati ninaongea nao, tuko karibu tunajadili, na alikuwa anajidunga sindano huku tunaongea, anajidunga sindano, lakini anajidunga sindano huku analia. Baada ya muda yuko vizuri, anasema ninaumia, sitaki, nataka niache lakini siwezi tena. Anasema nakumbuka mama yangu yuko, mama yake alikuwa yuko Mbeya, anasema alikuwa ananipigia kelele sana, achana na haya makundi. Kwa hiyo kuna uraibu wa madawa kulevya, kuna uraibu wa television. Yaani hizi TV ni uraibu mwingine.
Unakuta mtu anaangalia TV kuanzia asubuhi mpaka, au ile anaingia tu nyumbani, cha kwanza ni TV. Kwa hiyo anaweza kaunguza vitu kule akiangalia TV. Anaangalia michezo ya kuigiza. Huo ni uraibu pia. Uraibu ambao huwa hausemwi sana. Walioushtukia mapema ni wanasaikolojia wa Korea, wakaanza kutengeneza vituo vya kusaidia vijana. Ni uraibu wa simu za mkononi. Na hapa wahanga ni wengi na wananiangalia tu. Ukitaka wajipime kwamba ni mhanga wa uraibu wa simu ya mkononi, kuna maswali ambayo unatakiwa kuyajibu. Yale maswali ukiyajibu ndio, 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 angalau maswali matatu au matatu, kuanzia matatu kwenda juu, wewe ni mhanga. Namba 1. Nianze. Unaweza ukapata pressure hapa. Haya, ngoja nikuulize swali. Utakapojikuta umesafiri au unaenda kazini na ukashtuka umesahau simu yako nyumbani na ukaambiwa kuna lift ya kurudi kuichukua, utafanyaje? Unaenda kazini au unarudi kuichukua? Unarudi kuichukua. Lakini ukasahau kitambaa cha mkononi, utanunua kingine. Aha. Je, unapoamka asubuhi, kitu gani cha kwanza unajisikia kukishika? Je, unapofika sehemu kama kanisani ukaambiwa ukae masaa 4 bila kuchungulia simu yako, unaweza? Umesikia majibu hayo eh? Na kuna saa mtu yani unatamani tu angalau uguseguse hizo batani tu, hata uchungulie inbox kama kuna message umetumiwa, wakati mwingine hata hakuna. Na wanaotawala hizi akili, hawa watu wakubwa ambao nimewaambia habari zao wakati fulani fulani hapa, wakahakikisha kwamba simu ya mkononi inawekwa kila kitu. Kwa hiyo ndio wallet yako ya kuwekea pesa, ndio library yako ya vitabu, ndio notebook yako ya kuandikia notes, ndio recorder yako ya kurekodia unachohitaji, hata kama ni mwanafunzi kurekodi sauti, ndio unaitumia kurekodi video. Sasa hivi imewekwa scanner, unaweza ukaskani documents ukazibadilisha kwenda kwenye PDF unavyotaka. Kwa ina kila kitu, ni ili uanze kutawaliwa fikra. Iko tu hapo na unaongozwa hata huna habari kabisa. Sasa urahibu huo ni moja wapo, lakini kuna urahibu mwingine wa kamari. Nimesema urahibu wa nini? Kamari ni urahibu. Kamari ni urahibu. Kuna mtu asipocheza kamari halali usingizi. Na ukitaka ujue umekuwa mrahibu wa kamari, mara ukipata fedha tu unajisikia kwenda kucheza kamari. Kuna wanafunzi ambao wamekula mpaka ada kwa ajili ya kucheza kamari. Na wazazi wanaangalia sema amelogwa, hajalogwa. Ni urahibu mwingine ambao ameupata huo. Bahati mbaya sana, nimesemaje hapa? Kuna kamari ambayo inaruhusiwa hata na serikali. Ndio bahati mbaya sana. Inaitwa kubeti. Watu wanabeti sana, naona watu wanabeti mitandaoni, wapi, kila mahali ni kubeti, ni kubeti, ni kubeti. Kama ingekuwa ni mamlaka yangu mimi, ningepiga marufuku beti. Yaani mara moja tu shop ipigwe marufuku. Kwa nini? Ina madhara sawa na madawa kulevya. Kama tunaweza kusimama na kusema bangi ni haramu, ipigwe marufuku, na kubeti pia ni haramu, kupigwa marufuku. Kuna watu, nendeni mkaangalia katika vile viofisi vya kubeti vile. Kuna mtu anaenda kubeti kuanzia asubuhi mpaka jioni, yuko hapo tu. Yeye anabeti tu, yuko hapo. Na kinachozungusha hapo ni litairi tu. Sijui kuna zile za kuotea timu za mpira, zote ni jamii ya kubeti, ni kamari tu ile. Yote ni kamari na inafundisha uvivu, lakini ni urahibu mbaya. Mtu anayeanza kamari asiposaidiwa mapema anaweza akatokomea. Mimi nimeona watu wazima kabisa anapata mshahara wake anamalizia kwenye kamari, na anafanya kazi kabisa, msomi kabisa, anamalizia kwenye kamari. Kwa hiyo kuna urahibu wa aina nyingi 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 nyingi. Kuna urahibu wa kuangalia pornography, picha mbaya chafu, ni urahibu. Mtu anakuambia anajaribu kuacha anashindwa. Mwingine atajaribu kudelete zote kwenye simu, lakini kuna saa anajikuta amedownload tena.
Ni urahibu huo. Yote haya ni mambo ambayo mtu anajaribu kuyaacha anashindwa. Hujaja kwenye urahibu wa sigara, ni urahibu. Hujaja kwenye urahibu wa pombe, urahibu wa bangi. Kuna urahibu aina nyingi sana. Game za kwenye simu hizi ni urahibu. Unashangaa mtu akikaa tu bila kufanya kitu kinacholipa, huyo. Hata mazoezi ni urahibu. Yaani iangalie vizuri. Katika vitu ambavyo nakazania kila mtu, mazoezi ni mazuri kwa afya yako, yanasaidia ubongo wako kuwa smart, yanakusaidia kupata mtiririko wa damu kwenye ubongo vizuri kabisa, lakini mazoezi usipoyaangalia yana urahibu. Kuna mtu yeye ni gym. Kuna katoto ka kizungu nimekaona juzi, hiyo video yake inasambaa mtandaoni, kanaongea utafikiri mtu mzima. Kanasema, nashangaa mama yangu ananikazania twende gym. Nikamuuliza, mimi niende gym? Sehemu ambayo watu wanakimbia na hatuoni wanafika wapi? Sasa sina maana kwamba nakwambia usiende gym, hapana. Nenda gym lakini kwa kiasi. Tuko sawa sawa? Kafanya mazoezi kabisa, ni vizuri. Nenda gym kama ukiweza. Fanya mazoezi kwa kiasi, lakini yakipitiliza yanaweza kuleta urahibu. Mazoezi ya afya ya kawaida kwa mtu wa kawaida ni dakika 30 kwa umeenda sana, dakika 40 kwa umezidi sana, lisali moja ni ya kawaida sana. Lakini ya wale ambao wanatafuta misuli na nini, anaweza akaenda akahangaika, ambao saa nyingine huwa na washauri kuliko kunyanyua yale mavyuma mazito ambayo hulipwi hela. Chukua tu ukalime ile misuli, itumie kwenye kulima, angalau upate mazao. Wewe umeingiza kitu fulani. Kwa urahibu kwa aina nyingi sana. Sasa unapojaribu kuacha unashindwa, unaenda kwa shauri na saha, wakati mwingine inashindikana. Kuna method katika saikolojia ambayo imeonekana kufanya kazi kubwa sana, ambayo wanaita sasa Kiswahili mtanisaidia tuiwekeje kwa lugha ya kwetu ya Kibantu, lakini wanaita psychospiritual therapy. Yaani wanachanganya saikolojia na mambo ya kiroho. Imeonekana kuwa na nguvu kubwa kuliko njia moja tu ya kisaikolojia. Yaani mtu ambaye anakutana na counselor ambaye anamshauri kuhusu uraibu, alafu anamwambia nenda ukaombe, anamfundisha kuomba, ana recover haraka kuliko mtu ambaye anaambiwa tu tumeongea leo, methodi tumeitumia, nenda salama. Wanaotumia maombi wanainuka haraka kuliko wanaotumia njia moja. Haleluya. Sasa unapojikuta kuna kitu unahitaji kuacha na umeshindwa, unasimamia neno gani katika Biblia? Andika mafungu yafuatayo. Namba 1, Yeremia 24 fungu la 7. Yeremia 24 fungu la 7 anasema, nami nitawapa moyo wamjue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Cha kwanza, Mungu ndiye anayekupa moyo wa ushindi. Haleluya. Kuna wakati fulani nasikia watu wana ni kiburi cha kidini hiki niseme, au kiburi cha kiroho wakati mwingine kinaweza kikawepo. Yaani mtu alikuwa na dhambi fulani ambayo imemshinda, sasa hivi ameshinda, anakutana na mwenzake ambaye anapambana na dhambi ile, anamtazama chini kana kwamba yule anafanya uzembe. Sijui unanielewa hapa eh? Yaani mpaka sasa hivi unavuta sigara tu. Mambo gani haya? Hakuna anayeweza kushinda dhambi bila msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata wewe kama kuna ambaye umeshinda, si kwa nguvu zako, ulisaidiwa na Mungu. Huyu mwenzako ambaye anapambana, mpeleke katika msalaba wa Kalvari. Omba kubadilishwa moyo, kubadilishwa nia. Namba 2, Wafilipi 1:6. Wafilipi 1:6. Nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba Bwana aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Badiliko la kiroho ni hatua kwa hatua. Paulo anasema ninachokiamini. Unajua hapa anaongea na watu ambao akiwatazama Kuna vitu wameshinda, kuna vingine bado vinawapiga chini. Wengine mpaka wanakata tamaa. Nakumbuka nilikutana na kijana mmoja ambaye alijaribu kujiua mara mbili, ikashindikana. Amekunywa sumu akaokolewa. Akajaribu kujinyonga, mtoto mdogo akamuona, akatoa taarifa, wakaingia pale wakamuokoa. Akaletwa kwangu kwa ajili ya ushauri na saha. Wakati nilipokuwa naongea naye, hata sasa hivi wakati nakuja mimbarani nilikuwa ninaongea naye, mzee alikuta wakati namalizia malizia hiyo simu hapo na yeye, maana nilikuwa namuomba ruhusa ya kutumia ushuhuda wake hapa. Sasa wakati tunakutana naye akaniambia, mchungaji, nakubali kuwa muwazi kwako, sijawahi kumwambia mtu kwa nini nahitaji kutoa uhai wangu. Nikamuuliza sababu kubwa ni nini? Akaniambia amezaliwa katika familia ya Kikristo, amelelewa kwenye maadili mazuri, baba yake ni mzee wa kanisa, mama yake ni shemasi ambaye mkimtoa mwaka huu shemasi, mwaka ujao mnamrudisha automatic. Yaani ni familia ambayo katika mambo ya kanisa iko mstari wa mbele. Ye mwenyewe tangu akiwa mdogo kabisa anasema alikuwa anashirikishwa katika shule ya Sabato kwenye tunaita nchi za mbali, mara nyingi yuko hapo, amekuwa hivyo, ni kijana yuko vizuri sana. Lakini akaniambia kuna urahibu mmoja ambao unanisumbua sana, na sasa hivi umekumba vijana wengi sana ambao wanafanya urahibu huu. Anasema nimejaribu kila namna, nimeomba, nimefunga, nimefanya kila kitu. Anasema kinachoniuma ni kwamba kila nikirudi likizo nyumbani lazima wanipange mimbarani. Sijui unanielewa? Anasema kuna saa anasema leo nitachelewa kanisani wasije wakanipa kipindi, kwa sababu nikienda pale mbele nikisoma Biblia au nipo kwenye kipindi fulani sasa nasikia hatia, anasema hawa watu wangelijua ambacho tunapambana nacho wasingenipa kipindi. Anasema kwa vile nilimuomba Mungu sana miaka takriban mitatu kumwambia Mungu anishindie, anasema na Mungu anijibu. Mwisho anasema akahitimisha kwamba yeye amekataliwa katika uzima wa milele, ndio maana akaamua kujiua. Lakini jinsi Mungu anavyomtafuta, mara ya kwanza ikagoma. Wewe umewahi kuona mtu anachukua Panado 24 anazisaga na anakunywa, alafu naambiwa amesurvive? Uniambie ni mkono wa kibinadamu huo? Mara ya pili anaingia ndani, anajifunga kamba, anapanda kwenye stuli, anaipiga teke. Piga teke stuli, wakati ile inaachia guu, mtoto anasikia kile kishindo, anachungulia kwenye dirisha, anakuta mtu ameninginia. Akaita watu, wakavunja, wakamkuta bado dakika 3 hazijaisha. So unajua dakika 3 unaondoka. Nikamuuliza, nikamwambia, hivi ndugu yangu, hushtuki tu? Mara ya kwanza inashindikana, mara ya pili tena imeshindikana, alafu kinachokuhangaisha ni urahibu. Anasema sasa mchungaji, na mimi nimekataliwa. Ikabidi tuanze kuangalia Biblia jinsi ilivyo. Ndugu zangu mnaonitazama hapa, hata watu ambao unawaona ni wazuri sana katika Biblia walikuwa wanapambana na aina fulani ya uraibu. Mmojawapo alikuwa ni Petro. Mpaka Yesu anaondoka, Petro alikuwa hajabadilika. Urahibu wa Petro ulikuwa ni hasira. Yule mwanaume ukimgusa dakika 2 anakushughulikia. Lakini alikuwa na mvuto, influence kubwa katikati ya wanafunzi. Na Yesu anasema huyu siwezi kumuondoa kwenye madaraka haya. Japokuwa Yakobo ndiye alikuwa askofu wa kwanza katika Ukristo, lakini bado unasikia pakitokea jambo lolote msemaji ni Kefa. Lakini Yesu akimtazama anasema Kefa hujabadilika. Ndiyo maana wakati Yesu anaondoka anamwambia wewe ni Kefa, yani Petro, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Yaani ninakujua bado kuna vitu unapambana navyo, na mimi ninafanya kazi ya kubadilisha na paa kwenda mbinguni, lakini Roho Mtakatifu anakuja. Unajua Roho Mtakatifu ni nini? Ni uwepo wa Yesu mwenyewe. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuja, ninajua ataendelea kukusaidia, ila siku ukibadilika Petro, Jinsi ulivyobadilika, saidia na ndugu zako. Mtu mwingine aliyebadilika mpaka nikamshangaa sana nikisoma historia yake ni Yohana. Yohana mpaka Yesu alimuita jina la utani, mwana wa ngurumo. Yohana akiwa na jambo lako, imekula kwako. Maana yeye ni hivi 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 hivi, sumbua sumbua kabisa. Wote walibadilika. Unasema mchungaji unaongea nini? Najua kuna vijana unanisikiliza, unasumbuliwa na masturbation, unasumbuliwa na pornography, unasumbuliwa labda na bangi, unasumbuliwa na pombe, unasumbuliwa na sigara, unasumbuliwa na heroin, unasumbuliwa na madawa aina zote, taja yote unaweza kuyataja. Leo nina habari njema kwako. Usikubali kukata tamaa, pambana mpaka tone la mwisho. Usikubali hata kidogo. Shetani akikugandamiza chini, mwambie Yesu Kristo ameanza kazi njema ndani yangu na ataimaliza. Haleluya. Huyu bwana ambaye nawaambia habari zake, si kwamba hakujaribu tena mara ya tatu. Katika saikolojia tunaamini kwamba mtu aliye attempt suicide, aliyejaribu kujiua, kuna uwezekano akajaribu tena. Kwa hiyo mara nyingi wanafamilia ambao mna mtu kama huyu, tunaambiwa kwamba msimwache mbali. Na mara nyingi mkimgundua kwamba ana tabia kukaa mwenyewe chumbani, anaongea yuko mwenyewe, labda hataki watu, ni dalili za hatari. Jaribuni kuwa karibu na yeye. Na moja kinachoumiza watu wetu wengi sana, hasa wenye matatizo ya msongo, matatizo ya akili, ni kwamba jamii haijui namna ya kumbeba mtu anayepitia wakati mgumu. Kwa mfano, mtu anapitia wakati mgumu wa kisaikolojia, wa kifikra, wa kiakili, wa msongo, wa urahibu, ni kosa kumwambia jikaze. Maana anakuambia nimejikaza na nimekwama. Sasa unasema njia nzuri ni ipi? Ni kumwambia hivi, tuko karibu na wewe, unahitaji msaada gani? Haleluya. Mwingine anakuambia msaada anahitaji ni kusikilizwa, msikilize. Na ukimsikiliza mtu yeyote usimhukumu. Wewe endelea kuhukumu watu wanaopitia urahibu wowote, wanaopitia msongo wa mawazo. Siku ya kukuta ndipo utaelewa. Mimi na rafiki yangu moja, yeye alikuwa ni mchungaji. Kila akikutana na watu nilimuonya, nikamwambia ukienda kwenye msiba pastor, ukakuta mtu analia kwenye msiba, muache alie. Akaniambia Biblia inasema tusiomboleze kama wasio amini. Nikamwambia wewe. Sasa sijui niseme ni mambo ya dunia, siwezi kusema bahati mbaya bahati nzuri, ila ni mambo ya dunia. Siku ikafika akafiwa na mke. Sasa tukaenda kumfariji. Akuta ndume inalia. Sasa kwenye misiba usipende kulipiza na kukumbushia mambo yaliyopita. Sasa nikamwambia mwenzangu ambaye tuko naye, namwambia nyamaza, nikamwambia mwache. Mwache alie. Sasa tumbembeleze, nikamwambia acha. Acha atoe sumu. Ukimbembeleza hapa atajizuia mbele yako, itakuja kulipuka baadaye. Akanongoneza. Sasa Pastor Mmbaga, ina maana tumekuja kufanya nini hapa? Nikamwambia kazi yetu ni kuleta vitambaa. Tukiona handkerchief imeisha tunaongeza na nyingine. Na kuangalia asijirushe, asije akaumia basi. Ila acha alie mpaka hicho kitu kifanye nini? Kiishe.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.